Ni wakati sasa wa kufahamu kile ambacho kimejiri viwanjani tofauti hapa nchini na pia nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa. Mimi ni Kelvin Kimathi, twende sote hadi tamati. Jumla ya wanariadha 265 wamethibitisha kushiriki makala ya pili ya mashindano ya riadha ya Kipkeino Classic yatakayoandaliwa ugani Kasarani tarehe 18 mwezi huu. Baadhi ya wanariadha kutoka mataifa ya nje watakaoshiriki ni bingwa Olimpiki wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Soufiane El Bakkali wa Morocco, Peruth Chemutai wa Uganda, Fred Kerley wa Marekani na bingwa wa dunia mara tatu katika mbio za mita 100 Justin Gatlin.
It's really an industry that is moving very fast. It's growing, the sport is growing very fast, and we have to be part and parcel of that growth. Because we need to create more opportunities for our athletes, more opportunities for competitions, more opportunities for the organizers to get themselves organized and understand the rules and regulations of the sport.
Built a strong reputation globally as being the home of champions. And this is only because of consistently high performance over the years. And that's why we are able to host a number of regional and now global competitions, which attract the highest quality athletes from all over the world who come to train alongside our Kenyan champions.
Timu ya taifa ya volleyball ya kinadada maarufu Malkia Strikers imepata ushindi wake wa kwanza katika mashindano ya ubingwa wa volleyball barani Afrika yanayoendelea Kigali nchini Rwanda. Malkia Strikers waliilaza Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo seti 3-0 za alama 25-11, 25-12 na alama 25-19 katika mechi yake ya pili ya kundi B.
Bakajije ingamba zo kwirinda COVID-19 ndetse n'uburyo kugeza ubu organisation imeze n'uburyo muri 2015 Kenya niyo yakiriye shampiyona ya Afurika mu bagore, ariko mu bagabo bari mu Misiri.
Malkia walipokea kichapo cha seti 3-0 kutoka kwa Cameroon katika mechi yao ya kwanza jana usiku.
Attack, defense, nice one. Oh, aita.
Na timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande maarufu Shujaa imewekwa kwenye kundi A la mkondo wa kwanza mashindano ya msururu wa raga duniani kwa maana Vancouver Sevens, na ambayo yatafanyika nchini Canada kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 19 mwezi huu. Shujaa watapambana na Hispania katika mechi yao ya kwanza kuanzia mida ya saa 2 usiku unusu siku ya Jumamosi kabla ya kupambana na Mexico katika mechi ya pili saa 5 usiku, kisha baada ya hapo wafunge kazi na Afrika Kusini katika mechi yao ya mwisho ya makundi siku ya Jumapili. Na bila shaka tunaitakia Shujaa kila laheri huku ikijiandaa kwa msimu mpya wa msururu wa raga duniani kwa maana mkondo wa Vancouver Sevens. Kufikia hapo sina budi ila kutamatisha Daluga ya Spoti usiku wa leo. Mimi ni Kelvin Kimathi, alamsiki.